Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Twende na.
Sikiza.
Gigi anasepa, Gigi anasepa. Gigi anasepa mwanangu. Gigi anasepa.
Hapa hapa. Sasa wewe kae huku wao wakae huku.
Nenda ndani wateke mashughuli.
Haya sasa mnaruhusiwa kwenda wote kwa pamoja. Yaani mnafanya interview pamoja sasa.
Ngojea.
E bwana, kumekucha, kumekucha, kumewaka, jiji limezizima. So ni kwamba hiyo hapo bwana ilikuwa ni interest fulani hivi unique kabisa ambayo imefanyika pande zile za Konde Gang HQ. Nazungumzia Konde Gang Headquarters, ambapo pande hizo bwana ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy alikuwa ameandaa show yake ambayo inafahamika kwa jina la Ushamba Night Party. Akisema Ushamba Night Party unaweza ukawa unajiuliza kwamba alikuwa anazungumzia kitu gani, lakini ni issue nzima ya ushamba, yani zile mambo fulani hivi miosho mieyusho, mambo ambayo meusi, mambo ambayo watu hawayaelewi, mambo fulani hivi yamepitwa na wakati, zile desturi ambazo watu wanaziendeleza wakati zilitakiwa ziwe zimeishaachwa zamani, hiyo yote tunaita ushamba. So hiyo ndio ilikuwa ni theme ya party nzima ya Harmonize ambayo ilifanyika pande za Mbezi Beach, na nilikuahidi kwamba tutasogea pande hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea exclusive zote, mambo fulani hivi madogo madogo makubwa ambayo yata happen pande hizo, na kweli tumefanya hivyo, na hili hapa ni zito kweli kweli. Nadhani unafahamu kabisa baada ya wakati Harmonize anafanya show hiyo katika pati hiyo, pande zile imehudhuriwa na watu tofauti tofauti. Watu waliohudhuria ni wengi, yani tukizungumzia kuanzia wasanii, tukizungumzia Konde Gang wenyewe kwanza alikuwepo pale ndani Ibrahim Harmonize, bila kumsahau Killy na Cheed, bila kumsahau mabouncer wao na kila mtu in short walikuwepo kutoka katika upande huo mzima wa Konde Gang, wote walikuwepo pale bila kumsahau Country Boy, Country Wizzy. Pia basi kwa upande wa mashabiki na upande wa macelebrity wengine walikuwepo pale. Alikuwepo Stan Bakora kama MC, alikuwepo Dr. Kumbuka, alikuwepo Mwijaku, DC wa Insta mwenyewe anajiita hivyo. Pia vile vile mastaa wengine ni kama vile Kalisa, alikuwepo Dora, alikuwepo pia GIGY Money, bila kumsahau Bill Nass pamoja na mpenzi wake, namzungumzia Nandy the African Princess. So tukija katika point hiyo hapo ya uwepo wa Bill Nass pamoja na Nandy, ndio maana nikakuletea video hii hapa. Kama unavyoona ni kwamba hiyo ilikuwa ni interest ya jinsi walivyokuwa wanaingia Bill Nass pamoja na Nandy. Ni kwamba bwana katika uwepo wa Nandy umeleta kidogo mambo fulani hivi mazito. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba kwa muda mrefu sana GIGY Money alikuwa ana beef fulani hivi katika social network kati yake yeye na Nandy. Kama ulikuwa umesahau au ulikuwa ufahamu, basi niko hapa kwa ajili ya kukusanua na kukuelezea jinsi gani mambo yote haya yalivyoanza. So ilivyoanzia ni kwamba inasemekana kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anataka kufanya business pamoja na GIGY Money. Kwa mujibu wa GIGY Money mwenyewe inasemekana kwamba alisema kwamba kulikuwa kuna mtu anataka kufanya business yeye GIGY Money, na huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye kama anataka kuinvest au alikuwa anataka kupromote bidhaa zake pande hizi, na alikuwa anahitaji celebrity kwa ajili ya kufanikisha swala hilo. So aliamua kufanya kazi na GIGY Money, lakini pia vile vile alikuwa anatamani pia kuwepo karibu na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri hapa Bongo. Ndipo GIGY Money akaamua kumintroduce kwa watu kama vile Nandy na mastaa wengine kibao. So at the same time ni kwamba GIGY Money alikuwa anategemea ku close deal, kufanya hiyo business. Nadhani ilikuwa ni sponsorship deal bila wasiwasi, lakini mwisho wa siku ni kwamba yule jamaa aliamua kubadilisha mawazo na kufanya kazi na Nandy instead. Akaamua kufanya kazi na Nandy the African Princess. So Hicho kitu kiukweli aliona kama vile GIGY Money kwa upande wake yeye aliona kama vile Nandy amemzunguka na kuchukua deal yeye, wakati lile deal alikuwa anategemea GIGY Money ndo atapata, lakini amelichukua Nandy. Kwa hiyo kitu hicho kiukweli kilikuwa kimemtibua GIGY Money vibaya sana, kiasi kwamba akaamua sasa aseme. Kwa muda mrefu ilikuwa kama vile hii issue ili run back and forth kwa muda kama wa wiki nzima, yani ni kwamba GIGY Money alikuwa anatoa povu continuously, yani in series, yani kama yani ni kila siku ilikuwa ni episode ya mapovu alikuwa anadondosha GIGY Money every day kuhusiana na Nandy, kwamba Nandy amechukua business ambayo yeye alikuwa anatakiwa kufanya, amejifagilia yeye mwenyewe na kuchukua dili hilo. So hicho ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kimemtibua sana GIGY Money, na tokea kipindi hicho ni kwamba Gigi akawa hana maelewano mazuri na Nandy. Hiyo ndo hali halisi ilivyo, na nadhani hakuna mtu ambaye afahamu kuhusiana na issue hiyo, na mpaka leo ni kwamba GIGY Money na Nandy hawawezi kukaa sehemu moja, kwa sababu GIGY Money yeye mwenyewe hawezi kukaa sehemu moja na Nandy. Kwa upande wa Nandy yeye haja replay chochote kile officially, yani haja replay chochote, anazidi tu kufanya kazi na vitu vingine kama hivyo, lakini Gigi bado, kwa sababu yeye ndo ni kama victim katika suala hili kwa yeye mwenyewe, kwa mujibu wake inasemekana yeye ndio kwamba Nandy alichukua deal ambalo yeye ndo alikuwa anatakiwa kufanya, so yeye anazidi kumdondoshia madongo Nandy, lakini Nandy hajajibu chochote kile official, hajasema chochote negatively sana kuhusiana na GIGY Money. So siku ya party ya ushamba party ya Harmonize pale Mbezi Beach, Konde Gang headquarters, ni kwamba alikuwepo GIGY Money, na muda mchache tu baada ya GIGY Money kupanda stejini, tukabahatika pia kupata habari kwamba Nandy alikuwa ndo anaingia. Kwa hiyo tukatoka nje kwa ajili ya kushoot hiyo video kama unavyoona, and then wakati tunarudi ndani sasa kuendelea na matukio, tukamwona GIGY Money wakati Nandy anaingia, GIGY Money akawa anasepa kama unavyoona katika video. Ni kwamba nadhani umeona katika video hapo nimekuwekea, ni kwamba baada tu ya Nandy kuwa anaingia, GIGY Money alisepa pale pale, yani on the spot. Kitendo hicho kinaonyesha kabisa kwamba bifu lao bado halijaisha, yani bifu ambao lipo kati ya Gigi na Nandy bado halijaisha, na Gigi hawezi kuwa karibu na Nandy, yani Gigi hawezi akaji, yani Gigi yani mbele ya Nandy, yani hawezi yani hataki kabisa kumuona Nandy. In short ni kwamba baada tu ya kumuona Nandy anaingia pande zile, basi Gigi akaamua bounce, Gigi akaamua asepe. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kama ulikuwa una habari, ni kitu fulani hivi exclusive sana, imeonyesha kabisa kwamba kipindi tu yani GIGY Money, kipindi tu Nandy anaingia na Billnass katika party ya Konde Boy pale Konde Gang HQ, party ya Ushamba Night Party, ni kwamba Gigi alivyomuona tu Nandy anaingia, yeye akaamua asepe. So hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje tukio hilo? Unazungumziaje issue nzima ya beef la wawili hawa wakiwa wote ni female artist kutoka pande za Tanzania, wote wanafanya bongo flavor na wana mashabiki, wana fan base na kuna watu wanawatazama, na pia vile vile wanafanya vizuri katika career zao. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Drama TZ ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. That's it, your boys out.